Dakika zilizobaki
Because there is something that I want us to get into.
kusema jambo ambalo nataka tuingie ndani yake,
Because for the last month,
maana kwa mwezi mmoja uliopita,
the last month that we had, we had a month of blessing,
mwezi ambao tuliokuwa nao, tulikuwa na mwezi wa kubarikiwa,
whereby we declared a blessing upon our lives,
ambapo tulitangaza baraka kwa kila maisha yetu na kila kitu ambacho kinatuhusu na hata huduma zetu.
upon all that pertains to us, and even our ministries. But today I want to move a step further
Na siku ya leo nataka twende kiwango mbele
and teach how we should move
na tufunze vile ambao tunafaa kuendelea
and even to make and wage a good warfare.
na vile tunafaa kupigana vita vya kiroho.
So today I'm just going to lay a foundation of what we're going to get some time to delve into.
Hivyo basi nitaweka msingi kwa jambo ambalo tutaendelea kulifunza,
And this is the spiritual warfare.
na hili ni vita vya kiroho.
I will read the book of Ephesians chapter 6 and verse 10.
Nitasoma kitabu cha Waefeso sura ya 6:10,
The book of Jeremiah chapter 1 verse 4 to 12.
Yeremia sura ya 4:12
And 1 Timothy chapter 1 verse 18 to 19.
na Timotheo wa kwanza 18:19.
Those scriptures are going to be the base of what we're going to talk about.
Hayo maandishi ndiyo yatakuwa msingi ya somo letu.
And it is my prayer that as we will be dealing with this substance,
Na ni ombi langu ya kwamba tukisoma haya mambo,
it is going to challenge you and as I challenge myself.
ya kwamba itakutia changamoto na itanitia changamoto.
So that we not only wage a good warfare,
Na hivyo basi tupigane vita vizuri,
but also achieve the purposes of God in our lives.
na hata zaidi tufikishe makusudi ya Mungu maishani mwetu.
It is not enough to be declared a blessing.
Haitoshi kutangaziwa baraka,
It also takes the responsibility of you working out the blessing.
unafaa uchukue jukumu la kufanyia kazi hizo baraka.
Let me repeat the word I've just stated.
Na ile neno ambalo nimesema,
It is not enough just to be declared upon a blessing.
haitoshi tu kutangaziwa baraka,
It is the responsibility of the person being blessed to take up the responsibility and work out the blessing.
ni jukumu la yule anayebarikiwa kuchukua hilo jukumu na kufanyia kazi zile baraka.
We did what we may call now the priestly blessing.
Tuliweza kuwapa baraka za kichungaji.
And also we just talked the last Sunday, Pastor Mary talked about the blessings of God.
Na hiyo wakati pia tuliongea kuhusu baraka za Mungu.
Now it is time to work out how does God release these blessings to us.
Hivyo basi ni hali ya kufanyia kazi vile Mungu ataachilia zile baraka kwetu.
And as I talk about spiritual warfare, I will bring some several concepts to you
Na nikiongea kuhusu vita vya kiroho, nitaleta mambo kadhaa kwako
that we need to work on, and specifically to us, because we need to move forward until we achieve the purposes whereby God called us.
ambao tunahitaji kufanyia kazi, na hasa kwetu, maana tunahitaji kuendelea mbele hadi tufikie kusudi ya Mungu ndani ya maisha yetu.
If you give me verse, that is Ephesians chapter 6 and verse 10,
Ukinipa mstari wa 10 wa Efeso 6,
we will be going on.
tutakuwa tunaendelea.
This is what the Bible says.
Hivi ndivyo Biblia inasema: hatimaye
Finally, my brethren, be strong in the Lord and in the power of his might.
mzidi kuwa hodari katika Bwana na katika uwezo wa nguvu zake.
And Paul goes on in the next verse
Na Paulo anaendelea akisema,
and telling his people, I'm waiting for the projection to give us the next verse.
akiwaambia Waefeso,
Put on the whole armor of God,
vaeni silaha zote za Mungu
that you may be able to stand against the wiles of the devil.
mpate kuweza kuzipinga hila za shetani.
Allow me to pause just a little bit
Ni akubalishe nisimame kidogo,
and we move forward on why and what Paul is saying.
tuweze kujua vile Paulo anavyosema.
First and foremost, he is concluding the matters he had spoken to them for a time or before.
Jambo la kwanza ni kwamba anakamilisha mambo aliyokuwa amezungumza na Waefeso.
Kwa hivyo anapowaambia hatimaye
And then he tells them finally.
ya kwamba kuna mambo kadhaa amewaambia hapo mbeleni.
It means is what he has told them before that.
Lakini hapa anawaambia hatimaye wa ndugu,
And then he tells them finally, brethren,
iweni na nguvu katika Bwana na pia katika uweza wake.
be strong in the Lord and in his power.
Haya ni mambo mawili tofauti, lakini yamo mambo ya maana sana.
These are two different things that they are very important things.
Maana mistari inayofuata hapo chini inatueleza kwa sababu gani, or the very primary objective why he is telling them that they should be strong in the Lord.
Because the lines that follow, they tell us why they are important. Ni kwa nini ni jambo la kimsingi ya kwamba wanafaa kuwa na nguvu katika Bwana,
And also they need to be empowered by the power of his might.
na pia wanafaa kutiwa nguvu katika nguvu za Kristo.
As we will be going on, there are several things I'm going to touch on that are going To be a basis of why he is telling them to be strong.
Tunapoendelea, kuna mambo kadhaa nitaguzia Ambapo inaweka msingi ya kwa nini anawaambia wawe na nguvu.
I want to tell you, every Christian, every born again Christian should be strong in his or her faith.
Nataka kukuambia kila Mkristo lazima awe hodari katika imani yake, maana katika ulimwengu huu na katika Kristo Yesu, kwa hivyo hivyo tu bila kukusudia
Because in this world, when we believed in Jesus Christ, by default, yani bila kukusudia, we entered into a spiritual warfare with the kingdom that is in enmity with our Father.
tunaingia katika vita vya kiroho katika ufalme ulio kinyume na baba yetu.
So it is not at your invitation.
Hivyo basi si wewe umewakaribisha, si wewe umewauliza,
It is not at your request. It is by default of where you belong.
ni kwa kusipo kusudia kwa sababu ya mahali uliko.
So Paul is telling the Ephesian church, finally, brethren, be strong in the Lord.
Hivyo Paulo anawaambia kanisa la Efeso, hatimaye ndugu, mkuwe wa nguvu katika Bwana, maana mnapokuwa hodari katika Bwana
Because when you are strong in the Lord, there are things that will never push you out of the way.
kuna mambo ambayo hayatasukuma nje ya njia.
Strength is the ability to withstand. Strength is the ability to withstand.
Nguvu ni ule uwezo wa kusimama,
Or the ability of being rooted in something
ama ule uwezo wa kuweza kujikimu mahali,
that the environment cannot be able to move you out.
ya kwamba mazingira hayatakutikisha.
Now, as we talk about spiritual warfare,
Tunapoongea kuhusu vita vya kiroho, ninataka uelewe
I would want you to understand that Paul is talking about a certain warfare
ya kwamba Paulo ananena kuhusu vita vya aina fulani.
that happens in the spiritual realm, that happens within the context of our spirituality.
Ni vita katika hali ya kiroho, ni vita katika mambo ya kiroho,
It is not a war that is engaging the level we are as human beings or in the physical world.
si vita vya kimwili kama na wanadamu, ama kwa vita vinavyoviasili.
Now, there are points that I want to bring to you.
Kuna mambo nataka kukuambia.
One of them is that God chose us from the beginning
Jambo la kwanza ni kwamba Mungu anatudhihirishia kutoka mwanzo
for a certain purpose. For a certain purpose.
kwa kusudi fulani.
God chose us from the beginning of the world for a certain purpose.
Mungu anatuonesha kutoka mwanzo, kutoka mwanzo wa ulimwengu kwa kusudi fulani, na hilo kusudi ndio tunafaa kutimiza,
And that purpose is what we need to achieve. It is the destiny that God has prepared for us.
ndio ni hatima ambayo Mungu anatutayarishia.
When we got born again, it is the time we entered the rails of God.
Wakati tulipookoka ndio wakati tuliingia katika hali ya Mungu,
Ile reli ya Mungu iliyokuwa inatupeleka katika destiny yake.
katika reli ya Mungu that was taking us to his destiny.
But the time that God chose us, He knew us before we were born.
And when God, na Mungu alituchagua, alitujua kabla tuweze kuzaliwa, na kama vile anavyonenea Yeremia, na anamwambia Yeremia
That is why he speaks to Jeremiah and tells Jeremiah, in Jeremiah chapter 1, if you start from verse 4, that from the time you were formed in the womb of your mother,
katika Yeremia sura ya kwanza mstari wa 4 ya kwamba wakati uliumbika katika tumbo la mama yako nilikujua, hata kabla uweze kuumbika, hata kabla uzaliwe nilikuita
I knew you. Even before you were formed, even before you were born, I called you, and I formed and I knew you.
na nilikutengeneza na nilikujua.
That is the time God called Jeremiah.
Hapo ndipo wakati Mungu alimuita Yeremia, ni mbele zaidi azaliwe, na Mungu akaweza kumtakasa, na Mungu akamuita kuwa nabii.
That is long before he was born. And God sanctified him. And God ordained him to be a prophet. That is what we call divine destiny.
Ndiyo tunaita hatima ya kiungu,
Where God prepares the life of an individual long before he is formed in this earth.
ambapo Mungu anatayarisha maisha ya mwanadamu kabla zaidi ya kuzaliwa.
And I want to tell you, it is not Jeremiah alone.
Na nitakwambia si Yeremia pekee, kila mmoja wetu Mungu alitayarisha kwa hatima yake.
Every one of us, God prepared us for our destiny. Praise the name of the Lord.
Bwana Yesu asifiwe.
And if you recall the many Sundays that are past,
Na tunaweza kukumbuka Jumapili zilizopita
we talked about there is no calling of sitting and just staying.
tumeongea kuhusu ya kwamba haujaitwa kuketi na kukaa bure.
God has a purpose for your life.
Mungu ako na kusudi kwa maisha yako.
God has allowed you to work through some systems as you walk towards his destiny.
Mungu amekukubalisha kupitia mahali fulani kuweza kuenda katika hatima yake.
And within the context we are, God prepared us.
Na katika ile hali tuliko, Mungu alitutayarisha, Mungu alitujua zaidi kabla tuzaliwe.
God knew us long before we were born. And God has a purpose for your life.
Na Mungu ako na kusudi kwa maisha yako.
God has a destiny for you.
Mungu ako na hatima kwa ajili yako.
It is important you stand up.
Ni vyema uweze kusimama,
It is important you start working out.
ni vyema uweze kufanya kazi,
It is important you wage a good warfare until you achieve those purposes whereby God laid his hand on you.
ni vyema uweze kupigana vita vyema hadi utimize kusudi za Mungu maishani mwako.
I know you have not arrived yet in the kingdom of God and by the purposes of God.
Najua haujafika katika ufalme wa Mungu na kwa kusudi la Mungu,
But brothers, we cannot sit down and expect God to work it out and expect God To work it out.
lakini ndugu zangu, hatuwezi keti, lazima tuifanyie kazi na tutegemee Mungu kufanya kazi.
We must stand up and work together with God.
Lazima tusimame na tuweze kufanya kazi pamoja na Mungu.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Hallelujah, praise the name of the Lord.
Because we are co-workers with God.
Maana sisi ni wafanyikazi pamoja na Mungu, tunafanya kazi pamoja na Mungu
We are workers together with God to achieve the purposes of God.
kutimiza makusudi ya Mungu.
If you look at the case of Jeremiah, when God told him these words, he said, "I am just but a child.
Ukiangalia katika hali ya Yeremia, wakati Mungu alimwambia haya maneno, alimwambia mimi ni mtoto tu, nitawezaje kuifanya?
How can I do it? How will I be able to achieve it?
Nitaweza kuitimiza namna gani?
I cannot be able to speak forth.
Siwezi kuongea, maana mimi ni kijana.
I am just a youth." But God told him, "Do not say these words.
Lakini Mungu akamwambia usiseme hivyo,
Or do not say these words.
ama usiseme maneno hayo,
Do not speak like such.
usinene hivyo,
Because I, God, formed you.
maana mimi Mungu nilikuumba, nilikuumba
I, the Lord who created you, purposed for your life long before you were born."
na nikakutengeneza kusudi la maisha yako kabla uzaliwe.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise the name of the Lord.
And I want to impress upon ourselves that God has a destiny for our lives.
Na ninataka kuwasisitizia ya kwamba Mungu ako na hatima zetu,
And God chose us from the beginning.
na Mungu alituchagua kwanza kutoka mwanzo
That is long before we were born.
kabla tuzaliwe.
But we need to rise up and to agree with God that we move forward with God.
Lakini lazima tuinuke na tuweze kukubaliana na Mungu na tuende mbele pamoja na Mungu, na kwa Mungu mambo yote yanawezekana.
And with God all things are possible. I want to challenge you, my brother and my sister, that today as we talk about spiritual warfare, we are charging out so that we may move forward.
Nikutie changamoto ndugu na dada yangu, ya kwamba siku ya leo tukiongea kuhusu vita vya kiroho, tunafanya ndio tuweze kuendelea mbele,
So that we can attain the very purpose God laid hold of us.
ndio tuweze kufikia kusudi la Mungu ndani yetu.
There are things that God expects us to do.
Kuna mambo Mungu anatarajia tufanye,
There are things that God is waiting on us to do.
kuna mambo Mungu anagojea sisi tufanye,
There are things God has laid in store for us.
kuna mambo Mungu ametuwekea.
We need to rise up and walk and ask God where He wants us to do it and how.
Tunahitaji kuinuka na tuulize Mungu, unataka tufanye nini?
And in the book of Philippians, Paul says, one of the things that I do is that I forget that which is past and I press on towards the prize.
Katika kitabu cha Wafilipi Paulo anasema, jambo moja mimi hufanya, ninasahau kile kilichopita na ninaendelea mbele kuweza kufikia Kristo, na nikifikia
And if I attain to the very purpose that Jesus laid hold of me.
kusudi ambalo Kristo aliweza kuniita.
How many Christians today, they are just sitting down, waiting on God to work?
Ni Wakristo wangapi siku ya leo wanaketi tu wakingoja Mungu afanye kazi,
While God is waiting there for them to stand up so that they can press forward, so that they can attain the destinies that God has created or made for you and I.
wakati Mungu anawangoja wasimame ndio waweze kuendelea mbele, ndio waweze kufikia hatima ambayo Mungu amewawekea.
I want to say and to repeat it once more.
Ninataka kusema hivi na nirudie mara tena ya kwamba Mungu alituchagua kutoka mwanzo.
God chose us from the beginning of time. Bwana Yesu asifiwe.
Praise the name of the Lord.
Hallelujah.
Hallelujah.
And within this context
Na katika hali hii
that God chose us from the beginning,
ya kwamba Mungu alituchagua kutoka mwanzo, ni vyema kuelewa
it is important to understand, how can I now work upon
basi ninawezaje kufanyia kazi
that choice or that destiny that God did or prepare for my life?
ile hatima Mungu alinitayarishia maishani mwangu.
I know it without any shadow of doubt
Ninajua bila taswishi
that God prepared your life even before you were born.
ya kwamba Mungu alitayarisha maisha yako kabla wewe uzaliwe,
And He chose you and made you to be what you will be.
na akakuchagua na akakufanya vile unavyokuwa.
I also know without a shadow of doubt there are things that God is preparing for your life.
Na pia najua bila taswishi yoyote kuna mambo Mungu anatayarisha kwa ajili ya maisha yako, na ni pia najua unahitaji kuinuka.
But I also know you need to rise up. Bwana Yesu asifiwe.
Praise the name of the Lord.
So that we can be able to achieve.
Ndio tuweze kutimiza.
And that is why Paul is telling the church in Ephesus that you need to be strong.
Na ndipo Paulo anaambia kanisa la Efeso ya kwamba unahitaji kuwa hodari,
Because whenever you will be working out or moving forward to achieve the purpose, you will encounter opposition.
maana unapakapokuwa kufanya kazi ama kuendelea na kutimiza hatima yako, utaweza kupata upingamizi,
And this opposition is not a human opposition.
na huu upingamizi si wa wanadamu.
Although sometimes it may manifest itself as such,
Ingawa wakati mwingine inaweza kuja kama wanadamu,
yet it has a spiritual bearing.
lakini iko na hali ya kiroho.
That is why he tells them, for our warfare, or we do not wrestle against flesh and blood,
Na hivyo basi anawaambia, kwa sababu ya vita vyetu hatupigani na mwili na damu,
but against rulers, against powers, against authorities that are there in the kingdom of darkness.
lakini kwa wale watawala na nguvu na mamlaka ambazo ziko katika ufalme wa giza.
These powers will hinder your progress.
Hizi nguvu zitazuia kuendelea kwako.
But when you are strong in the Lord and you are endued with His power, you will overcome.
Lakini unapokuwa hodari katika Bwana na unaendelea kwa nguvu zake, Unaweza kuzishinda katika jina la Yesu.
In the name of Jesus Christ. The Bible envisages,
Biblia inaangalia,
yani inatazamia watu walio na nguvu, watu walio na uwezo, wanaotimiza hatima yao katika fadhili za Mungu, katika nguvu na uweza Mungu amewapea.
inaangazia people who are strong, people who have authority, those who meet their destinies in the willingness of God, in the power and authority of God.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise the name of the Lord.
So katika hali hii
So in that nature, in that sense,
ni vizuri kutambua na kujua
it's good to know
ya kwamba Mungu
that God
alituchagua mwanzo kabla hata hatujajijua pengine.
has chosen us or chose us before we go to know ourselves.
Lakini ili mambo yale aliyokupangia yatimie,
But for whatever he planned for you to come to pass,
haiwezi kutimia katika kulala kwako, ndugu na dada.
it cannot come to pass by you sleeping.
Ni lazima uwe wa kwamba upigane vita vyema vya imani na katika ulimwengu wa rohoni,
You have to fight a good spiritual warfare
ili uyanyakue yale mambo ambayo Mungu ameyatengenezea ama ameyataja.
so that the things that God has prepared,
Ni kuambia kwamba hamna ama haitawezekana,
that whatever,
yaani haitawezekana iwapo utatulia tu na kugoja,
if it tells you that it is not possible, it will not be possible if you are just waiting,
maana lazima uweze kupambana.
because you have to rise and fight.
The Bible says the kingdom of God suffers violence, and the violent will take it by force.
Biblia inasema ya kwamba ufalme wa Mungu ni wa kupigana, na wale ambao ni wa kupigana wataichukua kwa nguvu.
I want to challenge you, my brother.
Na kuita ndugu yangu, na kutia changamoto dada yangu,
I want to challenge you, my sister. It is never easy to walk along in the spiritual warfare.
si rahisi kupigana vita vya kiroho.
But it is always that the victory is always sweet.
Hivyo basi hata ushindi ni mtamu.
Hello?
Praise the name of the Lord.
Bwana Yesu asifiwe.
Hallelujah.
Point number 2, or I'm just giving you some points before we look at the tools to use.
Ninakupa tu mambo kadhaa kabla tuangalie silaha za tunazotumia.
It is that as God chose you,
Hivyo vile Mungu anakuonesha,
as God chose you, alivyokuchagua, you need to be strong in Him.
vile Mungu alivyokuchagua, unahitaji kuwa na hodari katika ndani yake.
You need to be strong in Christ.
Unahitaji kuwa hodari ndani ya Kristo.
Number 2 and number 3, it is upon you to receive the power of God.
Jambo la pili ni kwako, ni juu yako kupokea nguvu za Mungu.
Because in this warfare, it is not fought in the realms of the human flesh.
Maana katika hizi vita hazipiganwi katika mwili na damu,
It is by exercise of the power and the authority of God.
ni kwa kufanyisha kazi nguvu na mamlaka ya Mungu.
Let me tell you, my brother, my sister, and let me challenge you, because I'm also challenging myself.
Nikwambie ndugu na dada yangu ya kwamba nikutie changamoto, maana pia najichangamoto
Is that God has a great plan for the church.
ya kwamba Mungu ako na kusudi kubwa kwa kanisa,
But the church must fight and attain its level.
lakini kanisa lazima lipigane lifikie kiwango chake.
And we must be willing to lay down some things so that we receive the power of God.
Lazima uweke chini vitu vingine ndio uweze kupokea nguvu za Mungu,
And through that power, wage a good warfare.
na kupitia hiyo nguvu upigane vita vizuri
And we receive the promises of God.
na uweze kupokea ahadi za Mungu.
Let me remind you, we have done the blessing part.
Nikukumbusha kwamba tumeweza kukubariki, lakini lazima ufanye kazi.
But you need to work out the rest for your life.
Ni mambo mengine kwa sababu ya maisha yako.
Praise the name of the Lord.
Bwana Yesu asifiwe.
Hallelujah.
Hallelujah.
Another point
Jambo lingine ambalo ni muhimu zaidi,
that is also very important, that you must wage a good warfare.
lazima upigane vita vizuri.
That is 1 Timothy chapter 1 verse 18 to 19.
Timotheo wa kwanza,
Yeah, chapter 1
Timotheo wa kwanza sura ya kwanza 18 na 19.
verse 18 and 19. Paul tells Timothy, whom he calls his son in the faith,
Paulo anaambia Timotheo ambaye anaita mtoto wake katika imani,
that he should wage a good warfare.
ya kwamba apigane vita vizuri,
And he reminds him several things
na anamkumbusha mambo kadhaa.
that are there written, if you can read for us.
Wacha nisome kwa Kiswahili. Mwanangu Timotheo, na kukabidhi agizo hilo liwe akiba kwa ajili ya maneno ya unabii yaliyotangulia juu yako, ili katika hayo uvipige vile vita vizuri, uwe mwenye imani na dhamiri njema, ambayo wengine wameisukumia mbali, wakaangamia kwa habari ya imani.
Maneno ambayo tumesomewa hapo,
The word that you have read,
Paul tells Timothy, I charge you, my son,
Paulo anamwambia Timotheo ya kwamba ninakuuliza mwana wangu,
that I give you this instruction.
ninakupa haya maagizo,
If you look at the structures of these words, he says it is in line or in keeping with the prophecies once made about you.
uangalie vile andishi liko, ya kwamba ni kulingana na unabii uliotolewa juu yako,
So that by following them you might fight a good warfare.
hivyo kwamba ukifuata ule unabii unapigana vita vizuri.
At this time, Paul is speaking to Timothy.
Wakati huu Paulo anamwambia Timotheo, anamwambia ninakutia nguvu, ninakupa amri, ninakutia changamoto, ninakufanya uweze
He is telling them, I'm charging you. Or I'm giving you an instruction. Or I'm challenging you. Or I'm making you to swear that in keeping in line with the promises made about you.
ya kwamba kulingana na unabii uliotolewa juu yako.
Now, if you look at what Paul is saying, this tells us when Timothy was being ordained or being laid hands on,
Ukiangalia vile Paulo anavyosema, inatuambia kwamba wakati Timotheo alikuwa anawekewa mikono,
there were prophetic utterances that were spoken about his life.
kuna maneno ya kinabii yaliyotolewa ambayo alinena kuhusu maisha yake.
And now Paul is reminding him some years later that I charge you, keeping in line with what was said
Na basi Paulo anamkumbusha miaka kadhaa baadaye ya kwamba kulingana na ule unabii kuhusu kama kupitia yale maneno,
about you, that by following those words, by following those prophetic declarations, you may fight the good fight.
kwa kufuata ule unabii uweze kupigana vita vizuri.
And I'm also challenging each and every one of us.
Na pia na changamoto kila mmoja wetu
Every time we have prophetic declarations,
ya kwamba kila wakati tuko na unabii,
but we must also wake up so that as we keep in line with those prophetic declarations,
lakini lazima pia tusimame, lazima pia tuamke na tukae ndani ya ule unabii,
we can also make a good warfare,
tuweze kupigana vita vizuri, tukishikilia imani na tukishikilia dhamiri njema, ndio tuweze kufikia yule kusudi la Mungu.
holding on to faith and having a good conscience, so that we may attain the very purpose of God. Let me bring to you
Nilete kwako
something that is also very important.
jambo ambalo pia ni muhimu zaidi,
The tools for our warfare.
silaha za vita vyetu, yale mambo lazima tuyatumie.
The things that we must use. I told you God chose us.
Sijui ni kwa nini Mungu alituchagua.
And I told you God chose us from the beginning, even before you were born.
Nilikwambia Mungu alituchagua kutoka mwanzo, hata kabla wewe uzaliwe.
God knew and destined your life.
Mungu alikujua na akaweka hatima yako, lakini ni kusudi na kazi yako kuweza kuendelea
But it is your responsibility to work out your progression, empowered by God.
ukiwa umetiwa nguvu na Mungu.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise the name of the Lord.
Praise the name of the Lord. And everything that God has prepared for you,
Hallelujah. Na kila kitu Mungu amekutayarishia
you must agree.
lazima ukubali,
You must accept that by him you will be able to overcome.
lazima ukubali ya kwamba kupitia kwake utaweza kushinda.
So I'm challenging you that God chose you and also provided tools
Hivyo nakutia changamoto ya kwamba Mungu alikuchagua na pia akakupa silaha
there whereby you can use to achieve where he wants you to go.
ambazo unafaa kutumia ndio utimize kile ambacho amekuwekea.
Praise the name of the Lord.
Praise Bwana Yesu asifiwe.
One of the tools that God has given us
Ya kwamba silaha ama tool ya kwanza
is the tool of prayer.
ni maombi.
If you look at Matthew chapter 7 and verse 7,
Ukiangalia Mathayo sura ya 7 mstari wa 7,
it says, ask and it will be given to you.
inasema omba na utapewa, tafuta na utapata,
Seek and you will find. Knock and the door will be opened to you.
bisha na mlango utafunguliwa kwako.
Now, who is asking?
Ni nani anayeomba?
Is it God or a human being?
Ni Mungu ama ni mwanadamu?
It is a human being.
Ni mwanadamu.
Who is talking?
Ni nani anayebisha?
It is Jesus Christ.
Ni nani anayeongea? Ni Yesu Kristo.
He is saying and telling his disciples of what they need to do.
Anasema akiwaambia wanafunzi wake kile wanastahili kufanya.
So tool number one that God has given us, it is the element of prayer.
Hivyo jambo la kwanza Mungu ametuambia ni maombi.
My brothers, just as God has called us and he has prepared us and as a destiny for our lives, we must also immerse ourselves in prayer.
Ndugu zangu, kama vile Mungu ametuita, ametutayarisha na ako na hatima juu ya maisha yetu, lazima pia tuingie ndani katika maombi.
Praise the name of the Lord.
Bwana Yesu asifiwe.
And when I speak about prayer, I am not talking about praying for food.
Na tukinena kuhusu maombi, siongei kuhusu kuombea chakula,
I'm not talking about the 5-minute kind of prayer.
siongei kuhusu maombi ya dakika 5,
I am talking about earnest, intensive prayer.
ninaongea kuhusu maombi
Yani yenye uzito na ya kindani na ambayo ina kilindi chake.
ya kindani, maombi ya uzito, earnest prayers.
If you look at the book of Hebrews chapter 5 and verse 7,
Ukiangalia kitabu cha Waebrania sura ya 5 mstari wa 7,
inasema Yesu miaka yake ya hapa duniani,
it says that Jesus in his days in this world,
Offered up strong cries and tears to God.
Aliweza kutoa kilio kikubwa na machozi kwa Mungu.
He offered up prayers with strong crying and tears
Alitoa maombi kwa kilio na machozi
until he was heard
hadi wakati akasikika,
because of his reverent submission.
maana ya maombi yake ya kindani.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise the name of the Lord.
Hallelujah.
Hallelujah.
If you read the book of Luke,
Soma kitabu cha Luka,
you'll find sometimes you could spend the whole night in prayer.
unapata ya kwamba wakati mwingine angetumia
He sacrificed his time so that he can be able to call on God.
usiku mzima akiomba ndio aweze kumuita Mungu.
And that is what now the writer of the Hebrews say.
Na ndipo mwandishi wa Ibrania anasema
During the days of Jesus' life here on earth, he offered up prayers and petitions with loud cries
ya kwamba katika maisha ya Kristo Yesu alitoa maombi kwa kilio kikubwa
and tears to the one who could save him from death.
na machozi kwa yule ambaye angemuokoa kutoka kifo, na akasikika.
And he was heard. Let me ask you, my brother, you are looking on God to bring to accomplishment of what he has promised over your life.
Nikuulize ndugu yangu, tunaangalia Mungu aweze kutimiza kile ambacho ameahidi kwa maisha yako,
And yet you sleep like it is like business is as usual.
na unalala kabisa kama kawaida,
Or is you are working like it is as if everything is okay.
na unafanya kazi kama mambo yote yako sawa.
Let me challenge you of the things that God has provided for us.
Nikutie changamoto. Kuna mambo ambayo Mungu ametupa,
It is the things won't work by themselves.
mambo hayatafanya kazi kivyake, na zinahitaji mtu wa kuyasukuma.
They require a mover. Bwana Yesu asifiwe.
Praise the name of the Lord.
And every mover
Na yule mtu wa kusukuma
will obtain by default
lazima
opposition of any kind.
atapata upingamizi wa aina zote.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Praise the name of the Lord.
Let me speak about the things that God has said about you.
Ninene kuhusu mambo ambayo Mungu amekunena kukuhusu.
How many of us know that what God has prepared for their lives?
Kila mmoja anajua Mungu ametayarisha nini kwa maisha yake, lakini unafanya nini baada ya kujua?
But what are you doing after knowing? When God told Jeremiah that I called you even before you were formed,
Wakati Mungu aliambia Yeremia ya kwamba nilikuita hata kabla ukiumbika,
after several times saying I won't be able,
na baada ya kusema hawezani, Mungu akamwambia nitakuwa pamoja nawe, nitaweza kukukomboa.
God told him, I will be with you. I will deliver you. Why was he delivering him?
Alikuwa anamkomboa kutoka kwa nini?
It is from certain opposition.
Ni kutoka kwa pingamizi.
I am challenging you, my brother.
Ninakutia changamoto ndugu yangu ya kwamba usipigane na watu, fanyia kazi hatima yako katika Mungu.
Don't compete with people. Work out your own destiny in God. God has a purpose for your life.
Mungu ako na kusudi kwa maisha yako.
If others are going to sleep, you can wake up.
Kama wengine watalala, unaweza kuamka.
Your life is precious in the eyes of God.
Maisha yako ni ya maana kwa Mungu.
God prepared your destiny before you were born.
Mungu alitayarisha hatima yako kabla uzaliwe, lakini lazima uifanyie kazi na uweze kuipanga.
But you need to work it out and plan it out. Hello?
Hello?
I read somewhere,
Nilisoma mahali,
that's not the Bible,
si kwa Biblia,
but somebody was writing in the social media
lakini mmoja mtu akaandika katika mitandao ya kijamii akasema
and said, you cannot continue competing with the dead by sleeping.
hauwezi endelea
Yani mnashindana na wafu katika kulala.
kushindana na watu waliokufa kwa kulala, in sleeping,
Na utarajie
and you expect
supernatural things.
mambo asiyo ya kawaida.
How many compete with the dead?
Wangapi wanashindana na?
I'm just joking. Let me just bring it to you.
Acha nikwambie,
In the book of Matthew chapter 18
katika kitabu cha Mathayo sura ya 18 na mstari wa 18
and verse 18. We're talking about tool number one.
tunaongea kuhusu tool ya kwanza ambao ni maombi.
That is prayer. And prayer is not talking about prayer.
Na tukisema maombi,
Si kuongea juu ya maombi,
it is not talking about prayers, it is praying, ni kuomba.
but it is praying. Bwana Yesu asifiwe sana.
Praise the name of the Lord.
This is what Jesus told his disciples.
Hivi ndivyo Yesu akamwambia wanafunzi wake, amin nawaambieni,
I tell you the truth. Whatever you bind on earth will be bound in heaven.
yoyote mtakayo yafunga duniani yatakuwa yamefungwa mbinguni, na yoyote mtakayoyafungua duniani yatakuwa yamefunguliwa mbinguni.
And whatever you loose here on earth, it will also be loosed in heaven. Where do we loose those things?
Mambo haya tunayafunga wapi?
It is in the element of prayer.
Ama tunayafungulia katika hali ya maombi.
Where do we bind those things?
Tunayafunga wakati gani?
It is in the element of prayer.
Ni katika hali ya maombi.
Let me challenge you, my brother, that you need to rise up and fulfill Matthew chapter 7 and verse 7 and start to ask God for the progress of your life.
Ni kuchangamoto ndugu yangu ya kwamba unahitaji kuinuka na utimize Mathayo 7:7 na uweze kuuliza Mungu kuendelea kwa maisha yako.
And you start to open, to knock on some doors that God has prepared for you to pass through.
Uanze kubisha milango ambayo Mungu ametayarisha upitie, na pia kutafuta uso wake
And even to seek His face over substantive matters that pertain to your life.
kuhusu mambo ambayo yanahusu maisha yako.
It cannot be business as usual.
Haiwezi kuwa biashara kawaida
When your life is not going the way it should, you should not just count it as fate.
wakati maisha yako hayaendi inavyostahili. Haufai kuihesabu tu kama
You can rise up and ask God for intervention.
unaweza inuka na kuuliza Mungu aingilie,
And wage spiritual warfare about your life.
ama upigane vita vya kiroho kuhusu maisha yako.
Hello? Bwana Yesu asifiwe.
Praise the name of the Lord.
If you sleep, the devil won't sleep.
Ukilala, shetani hatalala.
Then let's say you are the person you are fighting with,
Tuseme yule mtu ambaye unapigana na yeye
or the element that we are fighting against, they do not slumber.
ama yule adui unayepigana naye hawalali.
Hello?
Hello.
Praise the name of the Lord.
Bwana Yesu asifiwe.
Actually, it is in the Christian world
Ni katika ulimwengu wa Wakristo utaona Mkristo aliyeokoka
that you see a born-again Christian coming to church at 11 and expects a miracle in that service.
akija kanisani saa 5 na anatarajia muujiza katika ile ibada.
He or she hasn't prayed, hasn't done anything, and there is no reasonable reason
Hajaomba, hajafanya chochote, na hakuna sababu yoyote
that has made the person to be late.
ambaye imemfanya achelewe.
It's just laziness.
Ni ile tu uzembe.
And they expect supernatural things to happen.
Na wanatarajia mambo yasiyo ya kawaida kutendeka.
Look, do just an analysis
Angalia tu na ufanye utafiti
of the men that are called heroes of faith.
kwa wale watu ambao wanaitwa mashujaa wa imani.
They are men who withstood their times.
Ni wanadamu walioweka wakati wao.
Sometimes I was reading the book of 1 Samuel chapter 23.
Nilikuwa nasoma katika kitabu cha Samueli wa kwanza
Is it 1st or 2nd Samuel chapter 23?
sura ya 23,
The men of David, ama wale watu walikuwa shujaa wa Daudi.
ya kwamba the men of David, the strong men of David,
Yani, the strong men. Amongst the 30,
kati ya wale 30 kulikuwa na mmoja
there was one man. He killed a lion in the time of winter.
aliua simba wakati wa baridi.
Yani kwa msimu wa baridi, huyu jamaa alikuwa anafanya nini nje?
In a time of winter, what was he doing outside?
Kwa hivyo he sacrifices time.
Akaweza kutoa wakati wake.
What are you doing and you are expecting God to work in your life?
Wewe unafanya nini ndio utarajie Mungu afanye kazi maishani mwako?
You must rise up and ask God's intervention.
Lazima uinuke na uite Mungu aweze kuingilia.
Stop now sending other people to pray for you.
Si kutuma watu wengine wakuombee.
Pray about your life.
Jiombee wewe maisha yako.
Hallelujah.
Hallelujah.
Usikuwe mzigo kwa ndugu wengine.
Don't be a burden to the brethren.
Ya kwamba Mungu ameweka mzigo, amewawekea.
Ya kwamba when you put burdens to them,
Na je, wewe umebeba mzigo wa nani?
whose burden are you carrying?
Swali nakuuliza ndugu, ijapokuwa ni vizuri kuombewa, je, wewe unajiombea mwenyewe?
I'm asking you, brother. Although it is good for people to pray for you, have you prayed for yourself?
Ili iwe yetu ni ya kusukuma yako, ama sisi ndio tunakubeba?
So that our prayers may push your prayers. Or are we carrying you?
Hello?
Hallelujah.
Bwana Yesu atusaidie.
Praise the name of the Lord.
Well, I'm challenging you
Ninakuchangamoto
to rise up, because God has a plan for your life.
kuweza kuinuka, maana Mungu ako na mpango kwa maisha yako,
But my brother, you must work it out,
lakini lazima uifanyie kazi,
because you are a co-worker with God,
maana wewe ni mfanyikazi pamoja na Mungu hata katika maisha yako.
even in your own life. Praise the name of the Lord.
Bwana Yesu asifiwe.
Hey, hallelujah.
Hallelujah.
When we talk about prayer
Tukiongea kuhusu maombi
as a tool of spiritual warfare,
kama tuli ya vita vya kiroho,
I'm talking about the element of knowing that without God you cannot make it.
ninaongea kuhusu jambo kwamba bila Mungu huwezi kutimiza.
It is through prayer we are enabled or empowered.
Ni kupitia kwa maombi tunatiwa nguvu.
It is through prayer we ask for God's intervention.
Ni kupitia kwa maombi tunaomba msaada wa Mungu.
It is through prayer we will seek the face of God,
Ni kupitia kwa maombi tunatafuta uso wa Mungu,
that He can declare something about my life.
na ndio tuweze kutangaza jambo juu ya maisha yetu.
If you are here and there are things that are not working in your life,
Kama uko hapa na mambo yaendelee vizuri
and you compete on still sleeping, my brother, there is a point you are missing.
na bado unaendelea kulala, ndugu yangu, kuna jambo unakosa.
You need to Then let it go. You need to let that comfort go.
Unahitaji kuondoka katika mahali pa comfort na uanze kupigania maisha yako,
Rise up and pray for your own life. And wage your own spiritual warfare.
uweze kupigana vita vyako vya kiroho.
Let not others fight for you.
Wacha wengine wasikupiganie,
Let us complement one another.
wacha tuweze kutiana nguvu moja na mwingine, wacha tufanye kazi pamoja kama jeshi, wacha tusivurutane watu nyuma,
Let us co-work together as an army. Let us not be pulling anyone from behind. We should be at the forefront, each and every one of us.
wacha tunafaa kutia nguvu mmoja na mwingine.
Hey, hallelujah.
Hallelujah.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise the name of the Lord.
I'm saying,
Nasema
hii maombi ya 30 minutes wachia wale waliokoka jana.
30 minutes prayer leave to those who got born again yesterday.
Hello?
Hello.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise the name of the Lord.
Because if you read the book of James,
Maana ukisoma kitabu cha Yakobo, Yakobo sura ya 5,
chapter 5, it says the earnest, fervent prayer.
inasema maombi
Yani,
ya kindani.
that earnest prayer, that fervent prayer, it avails much.
Let's read it. Ile maombi ya kindani inaweza kutimiza mambo mengi.
If you remove those two words from prayer,
Ukiondoa hayo mambo mawili katika maombi, itakuwa tu maombi tu ya kawaida.
it will be just another common life of prayer. But that earnestness,
Lakini ile maombi ya undani,
that prayer, that groaning, let me tell you, if you just pray and you are not immersed in your prayer item,
ile maombi ya kilio, ukiomba na haijaingia ndani,
you are doing nothing.
unafanya bure.
I'm not saying you are wrong.
Sisemi ya kwamba,
I'm saying your intent is very minimal.
ninasema ya kwamba ule undani wako hauko.
Let us go to another tool.
Twende katika tool ya pili,
Ama silaha nyingine.
silaha ya pili
It is the word of God.
ni neno la Mungu.
When we delve ourselves in the word of God,
Tunapojiingiza katika neno la Mungu,
this is what Colossians chapter 3 and verse 16 says.
hivi ndivyo Kolosai sura ya 3 inasema.
If the projection team can give us that scripture.
Wakolosai sura ya 3
Colossians chapter 3 and verse 16.
mstari wa 16.
It is important for us as Christians
Ni muhimu kwetu kama Wakristo
to be able to delve into the Word of God.
tuweze kuingia katika neno la Mungu,
And even to have it in store for in great or tuseme kwamba katika kwa wingi.
tuweze kukua nayo kwa utele.
If you look at what is being projected in your screen,
Ukiangalia kile ambacho tumewekewa,
it says, let the word of Christ dwell in you richly.
inasema neno la Kristo na likae kwa wingi ndani yenu
As you teach and admonish one another with all wisdom, and as you sing psalms, hymns, and spiritual songs with gratitude in your heart.
katika hekima yote, mkifundishana na kuonyana katika hekima yote, mkiimba zaburi na nyimbo, huku mkimwimbia Mungu kwa neema mioyoni.
That is directed to God.
Hiyo inaelekezwa kwa Mungu.
But I want also to bring you to your attention that prayer without having a basis in the Word of God,
Na pia nikwambie ama nikujulishe ya kwamba maombi bila msingi katika neno la Mungu
it lacks the authoritative power.
inakosa mamlaka.
Bwana asifiwe sana.
Praise the name of the Lord.
Yaani namaanisha maombi yasiyo na msingi wa neno
I mean, the prayer that is not based on the word,
yanakosa yale mamlaka ya kiungu.
it lacks the authority of God.
Because in everything that you do, as long as it is within the context of the word, God will work upon it.
Kwa sababu kwa kila jambo unachofanya, kama liko katika neno la Mungu, Mungu ataweza kulifanyia kazi.
In the book of John, the writer says, this is the confidence we have in him, that whatsoever we pray according to his will, he hears us.
Katika kitabu cha Yohana mwandishi anasema ya kwamba huu ndio ujasiri tulionao, ya kwamba kila chochote tutakachoomba kulingana na mapenzi yake anatusikia.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise the name of the Lord.
Now you may have confidence in prayer, but are you in his will?
Hivyo utakuwa na ujasiri katika maombi, lakini unafanya mapenzi yake.
Yani una ile ujasiri ndio, lakini lile jambo unaloliombea, je, msingi wake iko wapi?
You have the confidence, yes. Lakini whatever you're praying for, is it based in the word?
Unajua ni hasara kuomba alafu uambiwe hapana.
It is a loss to pray and you be told no.
Ingekuwa bora kama ungeomba na iwe ndio.
It would have been better to pray and you are told yes.
Hello?
Hello.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise the name of the Lord.
Remember, we are talking about spiritual warfare.
Kumbuka tunaongea kuhusu vita vya kiroho.
The kingdom of the enemy knows the word.
Ufalme wa shetani unajua neno.
And that is why when Jesus was tested,
Na ndipo wakati Yesu alijaribiwa,
he was not tested with assumptions.
hakujaribiwa kwa mambo ya kufikiria.
It is on the basis of the word of God.
Alijaribiwa katika neno la Mungu.
Yes, the devil tried to twist it.
Shetani ni kweli alijaribu kuibadilisha,
But Jesus answered, it is written.
lakini Yesu alijibu ya kwamba imeandikwa.
When you wage your own warfare,
Wakati unapigana vita vyako, Unasema nini?
what do you say What is hinged in your prayer?
Ni nini ambayo iko katika maombi yako?
When you hinge your prayers on the word,
Unaelekeza maombi yako katika neno,
you are also complying with the faithfulness of God in fulfilling that word.
pia unaweza
Yaani unakubaliana na Mungu katika uaminifu wake wa kutimiza neno.
you are agreeing with God in his faithfulness in fulfilling the word.
Kwa hivyo usiombe tu maombi kuomba.
Hivyo don't just pray.
Understand the will of God.
Elewa mapenzi ya Mungu, elewa neno la Mungu,
Understand the word of God. Then ask according to that will.
na hivyo basi uulize kulingana na mapenzi ya Mungu.
Seek the face of God about that will.
Tafuta uso wa Mungu kulingana na mapenzi yake.
I challenge you, it will come to pass.
Ninakuchangamoto ya kwamba itatimia.
God follows his word.
Mungu anafuata neno lake.
Even well, when people speak, they may speak for a popular issue, but it might be against the will of God.
Wakati watu wananena, wanaweza nena mambo yanayojulikana, lakini yawe kinyume na neno la Mungu.
Popularity doesn't mean it is good.
Lakini
Popularity, yani jambo ambalo linachukuliwa na watu wengi,
mashuhuri haumaanishi ni jambo nzuri.
haimaanishi ya kwamba ina msingi mzuri.
It doesn't mean that it has a good base.
But when we understand the word of God and wage warfare on that word, the Bible calls the word of God, yani the Bible calls the word of God as the sword of the Spirit.
Lakini tunapoelewa neno la Mungu na tupigane kupitia kwa ile neno, lakini na Biblia inaita neno la Mungu ya kwamba ni upanga wa kiroho.
Bwana asifiwe sana.
Praise the name of the Lord.
When we understand the word, we wage our warfare.
Tunapoelewa neno tunaweza kupigana vita vyetu.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Praise Jesus.
Hallelujah.
Hallelujah.
I'm speaking a tool that you need to use.
Ninanena kuhusu silaha unahitaji kutumia.
Hello?
Hello.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise the Lord.
You know, sometimes
Wakati mwingine
we may be moved by emotion
tunaweza pelekwa na hisia,
of something else or probably of things.
hisia ya mambo fulani,
Ama vile pengine umefinywa
or maybe you are pressed, umefinywa kiasi,
or how you have been pressed up. But always be moved by the word.
lakini wakati wote wacha neno la Mungu likusukume.
Let the word be the basis of your prayer.
Neno la Mungu liwe msingi wa maombi yako.
And I have not found men who have challenged God on his word
Sijapata watu ambao wameweza kuchangamoto Mungu kwa neno lake na Mungu akawaangusha.
and God has failed them. Bwana Yesu asifiwe sana.
Praise the name of the Lord.
Jesus used the word
Yesu alitumia neno
and told the devil, it is written.
na akaambia shetani imeandikwa, na kwa hilo neno akaweza kushinda.
And by the word he overcame. I'm saying, as we fight our battles, let the word of God be the sword we're going to use.
Nasema tunapopigana vita vyetu, wacha neno la Mungu liwe ndio silaha tutakayotumia.
You know, one time I was praying,
Wakati mmoja nilikuwa naomba,
and it was not just a simple prayer.
haikuwa maombi tu,
It was in a function.
ilikuwa katika hafla fulani.
And because it was, yani ilikuwa occasion ambayo ilikuwa na maombi ya kuombea jamii.
It was an occasion that had prayers for the family.
And as I was praying, and everybody else was praying, even the family,
Na nilipokuwa naomba na kila mmoja alikuwa naomba,
I heard a voice that asked me, who are you in this family?
nikasikia sauti ambayo iliniuliza, wewe ni nani katika familia hii?
You do not belong to us.
Wewe si mmoja wetu.
You are not one of us.
Wewe si mmoja wa hii familia.
What are you doing here?
Unafanya nini hapa?
I don't know what you could have done,
Sijui wewe ungefanya nini, lakini nashukuru Mungu
but I thank God because he reminded the words that we did read, that I quoted
maana ilinikumbusha neno ambalo nilisema
in the book of Jeremiah chapter 1 and verse 4 all through to 12.
katika Yeremia sura ya kwanza hadi 4 hadi 12.
And I spoke to that voice.
Na nikanenea ile sauti,
I told the voice, I have been raised by God.
nikaiambia, nimeinuliwa na Mungu, mimi ni yule niliye,
I am whom I am. But even at the midst, I'm not a member of this family.
na hata kama mimi si mmoja wa familia hii, Mungu ameniita ni kushusha, kuvunja,
God has called me to bring down, to tramp up, to uproot all the kingdom of the devil, and to plant and to build the kingdom of God.
kung'oa ufalme wa giza na kupanda ufalme wa Mungu.
I want to tell you the word of God is sure.
Nataka nikwambie neno la Mungu ni la kweli.
And from that day, that family was delivered.
Na kutoka hiyo siku ile familia ikaweza kusimama.
I don't want to go in the basis of who spoke.
Sitaki kuingia ni nani aliyenena, unaweza jijazia hapo,
You can complete that by yourself. But I want to tell you, unless you know the word of God.
lakini nikwambie, ila kwa kujua neno la Mungu,
And when Jesus was exiting this world in bodily form,
wakati Yesu alikuwa Anatoka ulimwenguni, aliwaambia wanafunzi wake, akawaambia niko karibu kuondoka, lakini msaidizi atakuja, lakini Roho Mtakatifu atakuja, na jambo la kwanza atakalofanya atawakumbusha yale mambo niliyowaambia.
he told his disciples that I'm just about to go, but the helper will come, or the comforter will come. And one of the things he will do, he will remind you of the things I've told you. Some of us has no treasure that the Holy Spirit can remind us.
Wengine wetu hatuna ile neno ambalo Roho wa Mungu anaweza tukumbusha.
Yani hatuna hazina ya neno la Mungu ambayo Roho Mtakatifu anaweza tumia when in the times of dear crisis, in the times of danger, in the times of prayer, in the times of devotion.
Hatuna hazina of the word of God that the Holy Spirit can use wakati wa hitaji, wakati wa hatari, wakati wa maombi, wakati wa kuabudu.
Hello?
Hallelujah.
Bwana atusaidie sana kuwa na ile hazina ya neno la Mungu.
May God help us that we may have the treasure of the word of God.
Because the word of God
Maana neno la Mungu
is powerful. It is powerful.
iko na nguvu.
If you look at what Paul is telling the church in Colossae,
Ukiangalia lile Paulo aliambia kanisa la Kolosai
let the word of God, that is the word of Christ,
ya kwamba wacha neno la Kristo
dwell in you richly.
liwe ndani yenyu zaidi,
Because it is by that word
maana ni kwa hile neno
you're going to wage your warfare.
utaweza kupigana vita vyako.
When you declare that I need, or God, I need this one,
Unapotangaza Mungu nahitaji hili,
what basis do you have?
uko na umeweka msingi ule wapi?
In any spiritual warfare, it is not fought by emotion.
Katika vita vyote vya kiroho haipiganwi kwa hisia,
It is not fought by just the purpose of mind.
haipiganwi kwa fikra.
You must have a will to move forward
Lazima ukue na mpenzi ya kuendelea mbele, na uweze kuweka msingi wako kwa neno la Mungu, na pia uweze kujiweka katika hali ya maombi.
and be grounded in the word of God. And also put yourself into the element of prayer. I like what Paul says, that in prayers often, or always in prayer, in fastings it was often.
Ninapenda vile Paulo anasema ya kwamba kwa maombi, wakati wote kwa maombi, katika kufunga wakati mwingi.
So prayers was a lifestyle.
Hivyo maombi yalikuwa hali ya maisha,
It was his lifestyle.
ilikuwa maisha yake.
Look in the case of Jesus.
Katika maisha ya Kristo,
Before he walked on the water or in the sea, he was coming from a prayer session.
kabla ya kutembea katika maji alikuwa anatoka maombi.
How many of us have ever spoken to some things?
Ni wangapi wetu wamekuwa wamenenea mambo
And you proclaim and declare.
na unatangaza
And you have just come from a comfort place.
na umetoka katika mahali pa kustarehe.
Some things won't happen.
Mambo mengine hayatafanyika, lakini mambo yatafanyika
But some things will happen based on where you're coming from.
kufuatia mahali unakotoka.
Bwana atusaidie sana.
Praise the name of the Lord.
In the interest of time, there are other two tools
Kulingana na wakati, kuna silaha zingine mbili
that probably we may build there from the other Sunday.
ambazo tutaendeleza nazo Jumapili ijayo, lakini nikubalishe ni kuchangamoto,
But allow me to challenge you, my brother. Because we have done a lot in praying for your lives.
maana tumefanya mambo mengi kuombea maisha yako, uweza kuinuka na uweze kupigana vita vizuri.
Wake up and wage a good warfare. Bwana Yesu asifiwe sana.
Praise the name of the Lord.
Hallelujah.
Hallelujah.
Some of us here in Nairobi, we are trusting God for great things.
Wengine wetu tunaamini Mungu kwa mambo makubwa.
Let me challenge you.
Ni kuchange moto tena,
Those things will come to be accomplished by God,
hayo mambo yataweza kutimizwa na Mungu, lakini si ukiwa katika mahali pa starehe.
but not on your comfort place. You must stand up and wage a good warfare.
Lazima usimame na kupigana vita.
Let us conclude with the words of Paul to Timothy.
Tuweze kukamilisha kwa maneno ambayo alinenewa Timotheo,
The ones we had read before. When he was telling him, I charge you, my son.
ambayo alimwambia
That is 1 Timothy chapter 1 and verse 18.
katika Timotheo wa kwanza, First Timothy 1:18 na 19.
If you can be able to give us that verse, we conclude with it.
Tupe hilo neno tuweze kukamilisha nalo.
1 Timothy chapter 1 verse 18 to 19.
Timotheo wa kwanza,
Paul is telling Timothy, though there were prophetic declarations,
Paulo anamwambia Timotheo, ingawa kulikuwa na unabii ulikuwa umetolewa,
though there was such kind of prophetic utterances that came,
ingawa kuna maneno yalinenwa ya unabii,
yet it is you that you are supposed To work in line with them.
lakini ni yeye Ni wewe unafaa kufanya kazi kadri na ule nabii, ama upigane vita vizuri kulingana na ule unabii.
Or to wage a good warfare. What does that tell us?
Hivyo linatuambia nini?
In the mind of Timothy, he knew what had been said.
Katika mawazo ya Timotheo, alijua ni nini kilisemwa, alijua nini Mungu alinena, alijua huyu mtumishi wa Mungu alisema nini, lakini ilikuwa jukumu lake
He knew what God had spoken. He knew what these servants of God had said. But it was his responsibility to wage a good warfare on it.
kupigana vita vizuri kuhusu kukuwa na imani nzuri na pia kukuwa na dhamira nzuri, Dhamira njema.
Having good faith and having a good conscience or a good conscience. Bwana Yesu asifiwe sana.
Praise the name of the Lord.
Naomba tusimame.
I want us to stand.
And as we come to the conclusion, I don't know in our midst, there are things you are trusting God.
Na tunapofikia mwisho, sijui kati yetu kuna mambo ambayo unatarajia Mungu, kuna mambo ambayo unatazamia Mungu, lakini nikwambie na
There are things you are looking on to God. But I want to tell you and challenge you, you must make a good warfare about it.
lazima upigane vita vizuri kuyahusu.
And I would want to challenge even the parents that are here.
Na pia ni changamoto hata wazazi.
You have children that are here today.
Uko na watoto walioko hapa siku ya leo,
It is good you invest for them to now
ni lazima, ni vizuri uweze kuwawekezea katika hali ya kiroho, kuwaombea,
in the spiritual realm. To pray and intercede for them. To call on God because of their life.
kuwaitia Mungu kwa sababu ya maisha yao.
There are many things we may talk about.
Kuna mambo mengi tunaweza kunena, lakini wacha tukamilishe hapa
But let us conclude on that. That we need to delve into our spiritual warfare, being empowered by God,
ya kwamba tunahitaji kuingia katika vita vyetu vya kiroho tukiwa tumetiwa Mungu na nguvu na Mungu, Na tukiwekelea katika neno la Mungu.
and hinging on the word of God. Just take some time as praise and worship leads us in worship just a little bit.
Chukua dakika chache kama wana praise wanatuongoza kwa kuabudu.
I believe it is your need and my need that we need to request God for empowerment.
Naamini ya kwamba ni hitaji lako na hitaji langu, ya kwamba tunahitaji Mungu atutie nguvu,
As we are working not only for individual life,
ya kwamba tunapofanyia kazi si maisha yetu binafsi, lakini pia katika shirika ama katika sisi kwetu kama ushirika,
even for our congregation, or us as a congregation, we are trusting God to accomplish the purposes and plans.
tunaamini Mungu kutimiza hatima zetu.
We must invest in prayer.
Lazima pia tuwekeze katika maombi.
We have no shortcut. We have no shortcut.
Hatuna njia ingine.
Katika jina la Yesu.
In the name of Jesus.
As we are led in worship, just take some time.
Tukiongozwa katika kuabudu, tuchukue dakika chache tu.
And if you can, you can reflect.
Kama ukiweza unaweza angazia,
And you can reflect on your life.
unaweza angazia maisha yako
Have you invested in your
katika hali ya kiroho.
What is the level of your spiritual warfare?
Kiwango chako cha vita vya kiroho,
What is the level of your prayer life?
Kiwango chako cha maombi kiko namna gani?
What is the status it is it today?
Iko katika kiwango gani siku ya leo?
Are you delving in the Word of God?
Umeingia ndani katika neno la Mungu?
To what depth are you now?
Uko katika undani gani?
And start to pray on those parameters.
Na tunaweza kuomba katika hali hii,
And ask God's intervention in your life.
na tutafute Mungu kuingilia maisha.
In the